Assalamu alaikum, mwaona mkate wangu wa mayai 15 ulivyotaradadi, mashallah, mayai 15. Mkate wako ukiiva vizuri wenyewe utajitoa katika sufuria kama huo wangu, waona tayari ushajitoa. Yaani hapo tu ni kutoa, hata upati shida yoyote, unatoka wenyewe mashallah. Tuanzeni hapo katika beseni, nimeweka mayai 15. Hichi kipimo nake watu wengi wananiuliza napima vipi. Hichi kijagi napima mayai yangu akafika hapo juu, na unga utafika hapo hapo, na sukari ndio naweza nikapunguza ama nikapima size ya hiyo hiyo line. Pale pale mayai yako atakapofika ndo unga utapima hiyo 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 size kama hicho kijagi changu. Mayai yangu yamefika hapo juu, sukari nimepima size hiyo hiyo, alafu na unga nitapima size hiyo hiyo. Sawa guys, huu mkate siweki baking powder. Sitoweka baking powder kabisa, nitatumia unga wangu wa self rising kutoka Taifa. Sawa, unga wa Taifa wa self rising kutoka Mombasa. Unapiga mayai yako mpaka anafanya mapovu kama hiyo, mayai na sukari. Hapo kama mnavyoona naeka iliki. Iliki ni cardamom. Jamani, mimi naelezea kitu changu wazi. Sijui kwa nini watu wanashindwa. Waona hapo unga wangu umefika. Ndio nitapima hapo, nimechukua 1 tablespoon ya Milo. Nimetaka kuweka Milo. Kupenda kwangu sio lazima. Nimetumia unga wangu wa self rising kutoka Taifa. Sikuweka baking powder kabisa hapo, sikuweka baking. Lakini ukiwa tumia all purpose weza ukaeka baking powder, ama chapati flour weza ukaeka baking powder. Haya, hapo nachuja. Sikuweka baking powder, nasema tena nimetumia unga wa self rising. Tayari una baking powder yake. Ukisha mayai yako akishafura kama yale yangu ya white imechange color, unachunga unga wako kama hivyo mnavyoniona. Na nitachunga unga wangu kwa 3 steps, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka nitakapomaliza unga wangu. Unapika yako mpaka anakuwa na mapovu, yani anakuwa color white. Nikishatia unga wangu nishachuja vizuri, sasa natia zabibu. Nimemimina katika baking sufuria yangu, si baking sufuria tu, nikaipaka mafuta, nikaeka unga, nikanyunyiza unga, nikatia zabibu, nikaenda kaubake 180 kwa dakika 55. Guys, lakini before that nime preheat oven yangu kwa 10 minutes. Moto nimeweka 180, dakika nimeweka 55, kwa maana huu ni mkate mkubwa. Guys, mwaona vile umetarada, ni mashallah, mkate wangu wa mayai 15 ulitokea vizuri, mashallah, mashallah. Guys.